Wanafunzi wa zamani waliungana na bodi ya usimamizi wa shule, walimu pamoja na wanafunzi wa sasa katika hafla ya kuzindua chama hicho kwa jina la Kibabii Development Association, chama kitakachokusanya pamoja wanafunzi wote wa zamani wa shule hiyo ili kuchangia maendeleo ya shule hiyo.
So today we are gathered here and we've witnessed a very historic occasion. We've launched Kibabians Development Association, the official registered alumni association of the school. We are very proud of this moment because it sets us at a place at the table for dialogue so that we can take this great institution to the next level.
Kupitia chama hicho, wanachama wameelezea kuwa watajitolea kuboresha mazingira ya shule, kubadili sura yake pamoja na kuwasaidia wanafunzi wanaomaliza masomo yao kupata miongozo wanapojiunga na vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu ya juu, kupata ushauri, ufadhili na mtandao ya kikazi.
But if you were present in the launch, you could see that the students really clapped at the gate and also at the school bus. So we feel those are the two key priorities we feel we want to embark on.
The school has been left and the association members, former students have been staying away, but now this marks the start of us being a key stakeholders and taking a center stage for the development of the school and the performance, but also linking students who leave Kibabii, go to university, trying to help them settle to various academic and career places out there so that we support them wherever we are.
Uongozi wa shule hiyo umesema kuwa kuanzisha kwa chama cha alumni ni hatua muhimu itakayosaidia kuimarisha uhusiano kati ya wanafunzi wa sasa na wale wa zamani, huku ukichangia kupandisha hadhi ya shule ya kitaifa ya Kibabii katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Evans Ahao.